Mume wangu, hebu jaribu basi kula japo kidogo.
Kangu unajua.
Shemeji.
Oh.
Kwa ndugu yangu anaumwa. Ndugu yangu anaumwa. Je, ukimwangalia katika swala ya mankuli.
Chakula najitahidi lakini wapi. Sababu asubuhi nimempikia viazi vya rosti ameniambia anataka, nimeshindwa kupika. Na mchana nimempikia ndizi nyama kaniambia anataka, kashindwa. Ndio hivyo hivyo muda wote anafurukuta tu, hata sielewi shida. Saa hizi nimeona bora jioni hii nimchukulie hivi viazi labda chips. Najua wagonjwa wengi wanapenda mambo haya. Labda atajaribu. Mambo ndio hivyo.
Kwa ukimpa chakula atapika tu au hapendi kula.
Hata piki kula tu hali. Mume wangu nakuja.
Na shemeji. Kimwana mgonjwa umempikia maini asubuhi, akataa kula. Mchana umempikia ndizi nyama, akataa kula. Si umempikia viazi, akataa kula. Na chips unampembejea pembejea mpaka sasa hivi kula hawezi. Huyo shakalia kunukia kaburi. Na hivi mlango ulivyokuwa hivi ulivyo hivi, inawezekana akaingia huko mzilaiti.
Shemeji kuugua ndo kufa.
Kuugua sio kufa, lakini uje bila kula utakunya?
Hawezi.
Bila kula utapika? Bila kula utakojoa? Dokta atakupigaje sindano wewe ukiwa hujakula? Na wewe utakuwa na nguvu vipi za kusimama kama wewe hujakula? Yule sasa hivi atakiwa tutafute ubao, tutafute sanda, tukamchimbie na kaburi kabisa. Yeye kashakalia kaburi shemeji. Umeelewa hilo?
Mke wangu.
Be mume wangu.
Mke wangu njoo kwanza. Kidogo kama najiona kidogo niko fiti fiti mke wangu.
Vipi umekula mume wangu?
Ah, nimeondoka. Naona kila nikipiga vinaenda, kila nikipiga vinaenda tu. Kwa hiyo
Kweli?
Nimemaliza na kidogo.
Shemeji.
Shemeji vipi?
Shemeji.
Basi mimi nafanya ule mchakato.
Mchakato gani ndio kufanya? Umeona?
Kamaliza?
Nimerudi mimi mwenyewe nimedua huko. Kala vyote, hamna nataka chumbali hapa.
Nimemaliza vyote. Na vinguvu kidogo vipi? Si unaona mke wangu unavyokita?
Umepona mume wangu.
Ah, kama nipone kufa. Nipone mama.